Shukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili nimshukuru Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Manyara, viongozi kwa maana mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi na watendaji wote wa mkoa wa Manyara, lakini na waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano ambao walionipa kubwa, ambao tumekuja Manyara kuangalia utekelezaji wa miradi. Serikali inatoa fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya maji, lakini lazima sisi kama viongozi kufuatilia na kusimamia kuona, je, fedha zinazowekezwa zina matokeo chanya kwa wananchi. Tumeona maeneo mbalimbali fedha zinapelekwa, utekelezaji hakuna, wananchi wanapata tabu, wanateseka. Tumekuwa na ubabaishaji mkubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, moja tulichokuja kugundua katika mkoa wa Manyara tuna asilimia 52 za upatikanaji wa maji. Lakini ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka itakapofika 2020 tuwe na asilimia 85 vijijini. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana, tuna kazi kubwa ya kufanya katika mkoa huu wa Manyara. Lakini binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna miradi ambayo inatekelezeka, ukienda Ukasmet na maeneo mengine ya Hanang na maeneo mengine yote miradi inatekelezeka, lakini ipo miradi ambayo ni kipolo. Kwa mfano ukija hapa Simanjiro tuna miradi ambayo tumeenda Shambalai, lakini leo tumekuja hapa Olchonyolo kwamba miradi ya muda mrefu haijatekelezeka. Moja ya maigizo kwamba tuhakikishe miradi inakamilika kwa wakati kabla tujabuni miradi mipya. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo imewekezwa fedha nyingi, lakini mwisho wa siku kama wizara na viongozi wa wizara hii ni kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati na wananchi wapate maji. Lakini kikubwa ambacho ninachotaka niwaambie na waombe sana wataalamu wetu wa Wizara ya Maji, kwa maana ya wahandisi wa maji, lazima wanapodesign mradi wa maji lazima kwanza wawe na uhakika wa chanzo cha maji. Tumeona serikali inawekeza fedha nyingi kwenye miundo mbinu ya maji, lakini huku kwenye chanzo cha maji hakuna. Kwa hiyo unakuta inapoteza au inazika fedha nyingi wakati chanzo cha maji cha uhakika hakipo. Kwa hiyo tunapotekeleza miradi ya maji, kwanza lazima tujiridhishe upatikanaji kwa maana ya chanzo cha uhakika cha maji. Tumeona maeneo mbalimbali kwamba fedha zimewekezwa kwenye miundombinu, lakini chanzo cha maji hakuna. Unakuta chanzo kina fluoride nyingi. Sasa badala ya kubuni chanzo kingine ambacho kabla huja design mradi unakuta wanawekeza kwenye miundombinu. Hilo hatuwezi tukalikubali. Lakini kingine bado tunaendelea kusisitiza wakandarasi ambao wasiokuwa na uwezo hawana nafasi kwenye utekelezaji wa miradi ya maji. Hatutokupa kazi ya aina yoyote, na tukiona umepewa tutakuchukulia hatua, lakini wewe mhandisi wa maji tutakushughulikia. Unampaje mkandarasi ambaye hana uwezo? Unampaje mkandarasi kishemeji shemeji au kirafiki rafiki? Haiwezekani. Tutoe kazi kwa wakandarasi wenye uwezo ambao watatekeleza miradi ili azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli iweze kutimilika. Lakini la mwisho tunachotaka kusema, hatutokubali fedha za maji zipotee. Ukila fedha za maji na ujiandae kuzitapika. Lakini kwa kumalizia, tulinde na kuvitunza vyanzo vya maji. Pamoja tunahitaji maji, lakini tumepita maeneo mbalimbali tumeona hali ya vyanzo vya maji vinapotea, vingine vinakauka kwa sababu tu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini kingine kwamba wananchi kufanya shughuli za kijamii katika karibu na vyanzo vya maji. Moja, kulima, kufuga, lakini hata uchimbaji wa madini. Kwa hiyo tunaviomba vyombo sasa kwa maana ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kuangalia hii ni ajenda ya pamoja katika kuhakikisha tunavilinda na kuvitunza vyanzo vya maji. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.